I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Basi nataka kuleta ujumbe kwenyu siku ya leo ambao nimeupea kichwa chake ya kwamba utainuka tena. You are going to rise again. Bwana asifiwe. Dunia hii watu wamepitia mambo. Watu wamepitia mambo mengi sana. Kwa sababu hii dunia, kama vile Yesu alisema katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33, alisema, hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Unaona, Yesu Kristo anaongea na Wakristo. In fact, alikuwa anaongea na hawa wanafunzi wake na kuambia, mambo haya ninawaambia nyinyi, mkuwe tu na amani ndani ya mioyo yenu, kwa sababu hii ulimwengu ambao mmo ndani yake ni ulimwengu ambao umejaa shida, umejaa dhiki. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kama Wakristo tunafaa kuelewa ya kwamba Mungu hakusema ya kwamba hatutakutana na shida. Mungu hakusema ya kwamba hatutakutana na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vyema Wakristo kuelewa ya kwamba tukiwa katika dunia hii ni lazima tutakutana na mambo. Na katika mambo yenye tunakutana nayo kuna mambo ingine pia inatushinda. Bwana asifiwe sana. Ndio Methali 24 mstari wa 16, mtumishi wa Mungu Suleimani anasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Bwana asifiwe sana. Suleimani anasema huyu mtu alikuwa na mambo, alikuwa amepitia tu mambo, lakini anasema hii dunia hii, mtu ambaye ni mwenye haki kuna uwezekano mara nyingine anaanguka. Na akishaanguka, maandiko inasema si ati anaanguka na kukaa pale, anaanguka na tena anaondoka, anasimama na anaanza safari. Leo nanenea mtu ambaye uko chini kimaisha, wewe ambaye umeng'ang'ana na mambo, mambo yamekusukuma, mambo yamekufikisha katika kona moja. Leo nakuletea ujumbe, jipe moyo ndugu wangu, kwa sababu unaenda kuinuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama Wakristo tuelewe ya kwamba shida ni chakula ya mwenye haki. Kukutana na shida ni chakula ya mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo Paulo akiambia Timotheo, anamwambia Timotheo katika Timotheo wa pili 2:3, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Askari wa Kristo wanashiriki taabu, wanafuata njia za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Dunia hii wapendwa, lazima tukutane na majaribu. Lakini mimi hujitia moyo kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba naye Bwana hataruhusu ukutane na majaribu ambao wewe hautayaweza. Kwa hivyo ile kitu unakutana nayo ndugu yangu na dada yangu, jua Bwana ameruhusu kwa sababu anajua wewe unaiweza. Bwana asifiwe sana. Bwana ameruhusu
Kwa sababu anajua wewe utatokea ukiwa mshindi. Sisi zote hatupitii mambo ya level moja. Kila mtu kuna kile anapitia. Kuna yule anapitia njaa kwa sababu Mungu anajua anaweza vumilia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna yule hata kujifunga peke yake ni tabu, na Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Petro wa kwanza 1 mstari wa 6 na 7 inasema, mfurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo unajaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Anasema ya kwamba imani yenu lazima ijaribiwe. Bwana asifiwe sana. Imani yako inapojaribiwa, ndugu na dada yangu, Hii mambo unapitia huwa ni ya kujaribu imani yako. Inakusukuma bado uonekane kana bado uko upande wa Mungu. Kwa sababu watu wengine wakisukumwa na majaribu au shida, inafika mahali wanaona ni kama Mungu, hii Mungu hawezi. Chup, anaenda kwa mganga. Bwana asifiwe sana. Amen. Anatafuta msaada. Anaona hii mambo imezidi. Hii baada ya hii ni hii ingine. Baada ya hii, hii ni ingine. Hapana, wacha nijaribu. Lakini Petro anasema hii kujaribiwa kuna ni imani yetu. Tunapitia majaribu kwa sababu imani yetu kama Mkristo inajaribiwa ili tuweze kujua, kujulikana tuko upande gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, nataka ujue hivi, kujaribiwa ni chakula ya mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Lakini maana Sulemani amesema mwenye haki huanguka hata mara 7, lakini anaamuka. Bwana asifiwe sana. Shida si kuanguka, shida ni vile unavyoamuka. Bwana asifiwe sana. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Luka 8 kuanzia mstari wa 40, maandiko yanatuambia basi Yesu aliporudi mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana wote walikuwa wakimgojea. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu karibu kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Bwana asifiwe sana. Wacha nianze kwa kuelezea. Maandiko inatueleza ya kwamba pakaja mtu mmoja akamkuta Yesu. Mtu huyu maandiko yanatuambia jina lake ni Jairo. Na alipomkuta Yesu akamwomba Yesu, ninaomba tafadhali unitembelee kwangu siku ya leo, kwa sababu niko na mtoto mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Maandiko imejaa mifano ya jinsi Yesu alivyokuwa anatembelea watu kwao. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatueleza ya kwamba wakati mmoja Yesu ameenda katika nyumba ya kina Petro wakati mama yake alikuwa mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Alienda kuwatembelea kule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatueleza wakati mmoja ameenda kula chakula katika nyumba ya Mathayo. Maandiko pia inatueleza ya kwamba wakati mwingine Yesu alikubali kwenda kwa nyumba ya yule akida ambaye alikuwa na mtumishi wake ambaye alikuwa mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tumeona Yesu alikubali kwenda kumtembelea Zakayo, yule mtoza ushuru, yule mtu ambaye anajulikana kwa ufupi. Bwana asifiwe sana. Aliyesikia Yesu anapita, lakini kwa sababu ya kimo chake akaamua kupanda juu ya mti. Haja yake ilikuwa amuone Yesu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akaenda akawa mgeni wake. Wapendwa, katika hizo siku zote mahali Yesu alienda kutembea, hakuacha mahali hapo hivyo. Bwana asifiwe sana. Alipoenda kwa mama ya Petro, mama ya Petro akapona. Bwana asifiwe sana. Every time Yesu alitembea, alitembelea watu, alifanya mambo. Naomba siku ya leo kuna mtu Yesu atatembelea. Bwana asifiwe sana. Fungua mlango wako, uache Yesu akutembelee siku ya leo. Na akikutembelea atakufanyia mambo makubwa katika jina la Yesu. Ruhusu Yesu akutembelee siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatueleza ya kwamba mzee huyu Jairo alikuwa amejua siri ya kwamba ikiwa Yesu atakubali kunitembelea, mambo yangu, mtoto wangu atapona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo nataka ujue Yesu anakupenda na Yesu atakutembelea. Bwana asifiwe sana. Safari ya Yesu ya kwenda kwa Jairo. Walipoanza safari ya kwenda kwa Jairo, haikuwa safari ya haraka. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema na watu walimsonga. Akitembea watu walikuwa wanamzuia, wanamsonga, wanamsonga kila upande, kila upande. Na safari hii wakati anasongwa namna hiyo, kulikuwa na mama mmoja ambaye alitokwa ni damu miaka 12. Na maandiko inasema watu wakimsonga, alinyemelea akaliguza pindo la vazi la Yesu, naye akapata kupona. Yesu akasimama akasema, hey, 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 kuna mtu ameniguza. Ina Petro anakuambia si hata ukuguza, watu wanakusukuma, wacha kuguzwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wewe unaongea kuguzwa, ati kuguzwa nguo, watu wanakufinya, watu wanakusukuma. Bwana asifiwe sana. Haijalishi, unaweza kuwa unasukumana na Yesu lakini hujamguza. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unang'ang'ana na Yesu lakini hujamguza. Lakini leo ninaomba katika maisha yako, tamani kuguza Yesu. Bwana asifiwe sana. Tamani kuguza Yesu. Watu wa dini walikuwa wakimsukuma, watu wa dini walikuwa wanang'ang'ana na yeye kumuona. Lakini kuna mama ambaye alikuwa ameanguka, akajua wenye haki wanaweza anguka hata mara 7. Akaamua ya kwamba hii ni siku yangu. Wacha nikwambie, haitawezekana mpaka siku ile wewe mwenyewe utaamua. Siku kama ya leo useme hii ni siku yangu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuwa karibu na Yesu sio kitu kuamua. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Leo naenda nikiwa nimepona. Leo ni leo, nyumba yangu inapona. Leo ni leo, hii inatendeka until you purpose. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanamsukuma, hata Petro kwanza walikuwa wanamsukuma. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa hiyo msukumo kuna mmoja aligusa. Si leo ukuwe ni mmoja. Si leo ikuwe ni siku yako ya kuguza Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini ujue anaenda wapi? Kwa Jairo. Bwana asifiwe sana. Anaenda kwa Jairo. Wakafika njiani, wakakutana na watu wengine, wakawasimamisha. Wakamwambia, akakuja akaambia Jairo, Jairo, hebu kuja kidogo. Kuja nikuone hapa nyuma ya hema. Sema, wewe sema tu kuna nini? Na Yesu kumbe hata anajua.
Hii watu anambia, ambia mkubwa hakuna haja kuja, mtoto ameshaenda. Bwana asifiwe sana. Mtoto mwambie tu pole, tunakuambia tu pole, lakini Yesu akamwambia hapana. Wewe Jairo, wacha kusikia masauti ya watu. Bwana asifiwe sana. Jairo, wacha kusikiza hivi watu vile wanakuambia. We amini tu. Bwana asifiwe sana. Hata siku ya leo, si kuna kasauti kanakuambia haiwezekani. Wewe tu hapa, tuko tu hapa, lakini kuna kasauti inakwambia hapana, nyumba yangu haiwezi pona. Vile imeenda, vile tu iko. Kuna kitu inakwambia mimi siwezi pata kazi. Kuna kitu inakwambia kwamba mambo haiwezi. Yesu akamwambia wewe, wacha kusikia utu sauti. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie hii leo hii, wacha kusikia sauti ingine yoyote ambaye inakwambia haiwezekani. Ebu amini tu leo na uone jinsi Mungu atafanya. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaenda kwa Jairo. Mambo imeanza, wengine wameanza kukuta Jairo kumwambia haiwezekani. Oh, haiwezekani. Hii biashara unaweka haiwezekani. Wengine waliweka zilianguka. Hii mwaka si mzuri, mwaka wa election. Wako tu, watu wako. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini jiulize, sauti ya Yesu inakwambia aje? Sauti ya Yesu inakwambia inawezekana. Sauti ya Yesu inasema we amini tu. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, katika safari hiyo ambaye Yesu angeenda tu haraka, ikawa imedelay kiasi. Bwana asifiwe. Ikawa imedelay kiasi. Na mimi nakwambia hivi, Bwana asifiwe sana. Delays are not denials. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa imekawia, lakini si kusema haitawezekana. Abraham aligojea mtoto miaka 25. Bwana asifiwe sana. Alitumia kila aina, kila uwezo wake wote, alitumia kila uwezo miaka 20 mpaka Sara akamwambia niko na plan. Bwana asifiwe sana. Niko na plan B. Niko na plan. Hutaishi hivi bila kuitwa baba. Bwana asifiwe sana. Niko tu na plan. Sara akamwambia no kusaidie, naweza kukusaidia na mpango. Bwana asifiwe sana. Uitwe tu baba. Chukua huyu. Nimeruhusu. Bwana asifiwe sana. Unajua ukisikia mama akikwambia chukua mama ingine, ujue amemini. Bwana asifiwe sana. Miaka 25. Lakini haikumaanisha haikuwezekana. Ilifika. Bwana asifiwe sana. Delays are not denials. Never give up, my brother and my sister. Yesu atakuja tu na atafanya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna yule mjane wa Zarephath. Chakula ilikuwa hakuna, akaenda tu kutafuta tukuni tu kidogo, wakuje wakule na mtoto yake wakufe. Bwana asifiwe sana. Maana kulikuwa na kaunga. At that moment mtumishi wa Mungu naye akaja, na yeye ndiye anataka kula kale kaunga. Bwana asifiwe sana. Ambia, hey, nimekuja, Unaweza nisaidia maji Na pia unitengenezee kamkate nikule. Sasa, ile tuko nayo ni kidogo, hiyo hiyo tu tengenezee. Mama hakujibu. Sema after all tutakufa tu. Wacha tutengenezee huyu jamaa ishi siku kadhaa sisi tukiendaga. Maandiko inasema tangu siku hiyo unga haikukoma, mafuta haikukoma, hawakuona njaa tena. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa at the edge ya ku give up, but I'm telling you, don't give up. Bwana asifiwe sana. There is no time to give up. Lazarus alikuwa amegonjeka. Lazarus alikuwa amegonjeka. Dada yake wanatumana. Wanasikia tu Yesu huko anaponyesha. Wanasikia tu Yesu ni miujiza na ni rafiki ya Lazaro. Wanajaribu kutumana. Sasa unajua shida pale, hakuna hii mambo ya ati utume SMS, kuna WhatsApp. Lakini Yesu alijua. Bwana asifiwe sana.
Akagojea Lazaro afe, akagoja mpaka Lazaro anuke, ndio Yesu anatokelezea. Bwana asifiwe sana. Amen. Yesu anakuja kama Lazaro ashanuka. Dada yako anamwambia, "Oh, ye koni urokete ila. Kama ulikuwa umekuja mapema pengine ungetusaidia, lakini sasa Bwana asifiwe sana. Eh? Lakini sasa hiyo mtu asha kwanza hata ananuka. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wapendwa. Watu wanaweza kusema hali hiyo yako hata imenuka. Bwana asifiwe sana. Kusema hali inanuka ni kusema ya kwamba haiwezi kutengenezeka tena. It is over. Kitu kimeoza. It is over. Watu wanaweza kuwa wameona hiyo hali yako, hata wewe mwenyewe umeona ya kwamba it is over. But I want to tell you this, it is not over until God says it is. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha kusikia watu wakikwambia, wanaweza kusema imenuka, wanaweza kusema hautaoa, waseme hautaolewa, waseme hautapata kazi, waseme hautatoka kwa hiyo umaskini, waseme hautapona. Lakini wacha nikwambie, kama Yesu hajasema, jua utapona. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu hajasema, jua utapona. Safari ya Yesu aliendelea mpaka akafika kwa Jairus. Bwana asifiwe sana. Alipofika kwa Jairus, wakaingia kwa Jairus. Mtoto alikuwa katika chumba cha juu. Wakaingia kwa Jairus. Kufika kwa Jairus walikuwa na umati. Akaambia umati ubaki nje. Akachukua wachache wakina Yohana. Bwana asifiwe sana. Ambia sasa mahali tumefika hapa hatutaki umati tena. Bwana asifiwe sana. Wale watu wenye hawana imani wakae nje. Wacha watu wa imani tupande na wao juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mahali ambapo umati hauhitajiki. Kuna mahali ambapo inahitajika watu wenye imani, watu ambao wanaweza kusimama na kusema kwamba kama imekufa itainuka katika jina la Yesu. Watu ambao wanaweza kukataa, watu ambao wanaweza kusema enough is enough, hatutateseka tena. Hao watu ndio wanakubaliwa kuenda hatua hiyo ingine. Bwana asifiwe. Kama Yesu ni Mungu alijua hivyo, si hata wewe ujue hivyo. Si kubebana na watu wenye hawana imani. Mnatembea na watu ambao wanakuambia yenyewe, lakini yenyewe hii mambo sioni. Tiga Ngai hapa sioni tu, sioni ukisaidika sana, lakini tuende tuombe tu. Bwana asifiwe sana. Tembea na mtu anakuambia inawezekana, mama nani, usikufe moyo, inawezekana. Mungu wako mbele. Bwana asifiwe. Ni si wale wanakuambia hii kinonda hii yako, naona hii ni ile haiponagi, labda watakata hii mguu. Bwana asifiwe sana. Tembea na mtu anakuambia hii mguu yako haitakatwa, wapende wasipende tunakataa. Kati mtu mwenye anakutia nguvu. Bwana asifiwe. Walipofika kule, maandiko inatuambia kwamba walichukua muda, Bwana asifiwe sana, kabla kufika kule. Lakini walipofika kule, Yesu alienda tu akaambia mtoto inuka. Akaambia msichana mdogo inuka juu, rise up. That is why I said hata na wewe unaweza ku rise up. Bwana asifiwe sana. Usione kama Yesu amesahau wewe. Joseph alikaa 13 years akigojea, akipitia hali ngumu mpaka jela, lakini one day Mungu alikuja akawa prime minister. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo nataka kuwaeleza ya kwamba kama ilifanyika kwa huyu mtoto akainuka, hata wewe unaenda kuinuka tena. Sijui umepitia mambo gani mwaka huu, sijui ni mambo gani hii imekusukuma mpaka ukasikia ni kama kwamba it is over, lakini leo ni siku yako ya kusema naenda kuinuka tena. Nimekataa kukanyagiwa chini, nitainuka tena Katika jina la Yesu. Unaenda kutangaza ya kwamba dream yako itatimia, wapende wasipende, katika jina la Yesu. Haitajalisha wamesema nini. Waliotangulia kunitusi wakasema haitawezekana, wakasema imekwisha. Wacha niwatangazie, haijaisha, ndio mwanzo wangu umeanza. Bwana asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe uamue leo hii kama kuna muujiza utafanyika katika maisha yako, itategemea na jinsi wewe utakavyokwenda kuamua. Bwana asifiwe sana. Si Mungu awabariki sana. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.